Kutoka kwa mwanamke au umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani.
Nganola. Samahani kwa kuharibu mambo yenu jamani, nangu ninapita tu, samahani sana.
Mke malaya, huyu ndo mke wangu, huyu ndo mke wangu, malaya wangu malaya.
Warembo.
Rembo.
Watoto wazuri. Ah. Twende. Warembo.
Warembo.
Ah.
Ametuitiani?
Ah, huyu hapa ndo kawaite.
We, huyu kitu gani? Sinyi tumetoka kule nyinyi mnaanza kuita akina dada, akina dada simameni. Tumekuja hapa hamna cha kuongea.
Sasa shida hapo sio mimi, huyu hapa huyu. Mimi nimemsindikiza tu, kanambia oh, wadada wazuri wale pale tuondoke tuwafuate. Huyu hapa.
Rose, unaelewa?
Huyu hapo. Huyu ndo aliniambia tuwaite.
Msalo unauleta kwangu eh.
Iangalie kama mibwabwa.
Alafu na wewe mwangalie na wewe meno yako kama kobe. Na huyu umemzee manywele yake kama blashi ya chachandu. Lione. Mwanaume mzima ovyo.
Kwanza unaanza kutuita sisi wewe? Eh? Mnapojiangalia mnaanza kutuita sisi. Nyie vipi?
Kwa jinsi mlivyokaa
Ondoke bwana.
Yaani mimi bwabwa. Eh? Umesikia mwenyewe kwa macho yako. Umesikia kwa macho yako. Umesikia mwenyewe kwa masikio yako.
Kwa mimi ndo na nywele kama blush.
Wewe ndio umesababisha.
Puzu usinipe lawama. Wewe si ndio umeniambia tuwafuate. Unaenda wapi huko? Unaenda kukutana nao. Twende hivi huku.
Niache bwana.
Sasa mke wangu, hebu basi naomba unisikilize. Sasa mke wangu unaenda wapi? Eh? Wewe unaondoka saizi, wazazi unaenda kueleza nini? Mbona unataka kwenda kunichafua mke wangu huko?
Siwezi kubaki na mwanaume asioridhika. Wewe mwanaume gani? Nimekuvumilia sana, nimechoka. Kila siku nakufumania kwenye vijumba vibovu. Wewe kunidhalilisha mimi?
Mke wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kuanzia sasa hivi ninalizika na nakwambia haki ya Mungu tena sitorudia tena kufanya kile vitu nilivyokutendea. Ni shetani tu mke wangu alinipitia kweli, tena niamini.
Shetani eh? Sasa mwambie huyo shetani akutafutie mke wa kuishi naye na sio mimi. Ni bora kuondoka kuliko kubaki na mwanaume kama wewe. Naondoka, talaka yangu itanifuata huko huko nyumbani.
Usinifanyie hivyo mke wangu, nakuomba, nakuomba, nipo chini ya miguu yako mke wangu. Hebu rudi basi tuongee mke wangu, rudi. Sasa unaenda wapi? Ah!
Nganola. Nganola. Ngoja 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 bana. Sasa mbona unakimbia ndugu yangu? Eh? Sogea basi rafiki yangu, unakimbia vipi? Wewe unaniogopa mimi? Nganola. Sasa mbona unanikimbia rafiki yangu?
Hapana, sikimbii.
Unajua mwanangu, mimi hapa nimevurugwa, nimechanganyikiwa, hata sijui cha kufanya rafiki yangu.
Kuna nini kwani?
Sikiliza mwanangu, mimi nina msala. Kwani hivi hujamuona? Eh?
Nani?
Ndugu yangu, mimi mke wangu ametoka nyumbani. Yaani hapa kanivuruga kabisa akili yangu, yani nimechanganyikiwa rafiki yangu. Wewe hujakutana naye hata njiani?
Sijamuona, hapana, sijamuona.
Vipi ndugu yangu, mbona hea hea hivyo?
Ndugu yangu sielewi. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa. Kichwa chote kimevurugika. Sijui nifanyaje mimi.
Kuna nini Lea? Mbona unataka kunichanganya na mimi?
Yaani ilotokea ni story ndefu. Sijui hata naanzia wapi kukuelezea. Sijui.
Hebu anzia hapo hapo. Anzia hapo hapo, usinichanganye zaidi na mimi. Kuna nini?
Ndugu yangu, mume wangu kanifumania leo.
Mtume,
Sielewi, sijui hata nafanyaje.
Leo umefumaniwa? Umalaya gani huo mpaka Makonde anakufumania? Aya, kakufumania na nani?
Nganola.
Mungu wangu. Lea wewe una hatari wewe. Haya, nikusaidieje?
Cha ajabu, mume wangu hakunipiga aliponifumania. Hakuniuliza chochote, hakunifokea. Akaondoka, akaenda nyumbani. Mimi natoka namkuta nyumbani pale nje kakaa, kashika panga mkononi. Nilichokifanya mimi sikwenda. Nikageuka na kurudi. Hivyo hapa mguu huu ulikuwa unakuja nyumbani kwako. Ndio hivyo ndugu yangu. Yamenifika mwanamke mwenzio ni stili. Yaani pale naona kabisa kambi haiwezi kukalika. Yaani pale hapakaliki kabisa. Cha msingi mimi hapa nilipo nahitaji niondoke nyumbani. Ila siwezi kuondoka leo moja kwa moja. Ninachokiomba kwako ni kitu kimoja tu. Naomba nisaidie. Nistiri leo tu nilale kwako. Alafu kesho kutakapokucha mimi nitajua nitaondokaje ndugu yangu.
Sawa, ndo udugu wangu nitafanyaje? Lakini leo umalaya uliuzidisha ndugu yangu.
Najuta mwenzio mimi, najuta ya Mungu, najuta mimi.
Usijute, ajali kazini, ajali kazini udugu wangu. Ila wewe tena umalaya wako uliuzidisha dada.
Malaya wangu malaya.
Dada.
Vipi?
Mzima.
Kwema. Haya, mmetoka wapi huko?
Tumetoka huku zurura.
Nienee kwa kuzurula.
Wapi na hilo begi?
Niacheni tu. Nenda zangu huko kwa bi mkubwa kumtembelea. Si mnajua tena sijaenda siku nyingi.
Unaondoka wakati mimi kesho nakuja kusuka.
We naye, siku zote ulikopo wapi?
Ubize na kazi.
Lakini usijali mdogo wangu. Mimi na wewe tena narudi. Nitakusuka, utapendeza na utadamshi.
Haya, unarudi?
Hata safari yenyewe sijafika. Ndio kwanza naenda. Mnaanza kuniuliza tena narudi lini? Jamani.
Haya, tumwache aende.
Aya, wadogo zangu msijali. Mimi nitarudi, mimi wenu bwana.
Haya
Sawa?
Haya dada.
poa.
Habari zenu jamani.
Ah.
Salama.
Salama.
Huko mlikotoka mumemwona mke wangu?
Ah, kuna dada fulani hivi tumewaona. Wafupi, wana shape. Wazuri. Mmoja mrefu mrefu, mweusi.
Alafu ana mnyamanyama hivi.
Ana mnyama nyama.
Hebu kuweni serious. Unajua mimi ninapokuulizieni sipendi makuzi. Tumeelewana? Mimi nawauliza nikiwa serious. Mumeonana na mke wangu au mjaonana na mke wangu? Mambo ya mademu sijui wafupi wafupi mimi yanihusu nini sasa? Hilo swali mimi nimewauliza hilo.
Ah, hapo kwenye kumuona sasa mjomba. Hapo tufanye pia hatujamuona.
Tufanya hatujamuona. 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 Lakini sasa mjomba, sisi tusaidiane. Sisi ni binadamu. Na binadamu kazi yake ni kusaidiana. Na ndio maana sasa hivi unaimba namtafuta mke wangu, namtafuta mke wangu.
Hapa hayupo, hapa hayupo.
Umo umo.
Changanya.
Sasa utusaidie kwamba wewe mpaka unapata mademu. Mademu unawapata. Unafanya fanyaje?
Yaani na sisi kidogo utupe kambinu, una approach vipi mpaka wanakubali kuwa na wewe eti?
Utaharibu.
Tena baba. Au nani?
Ayo.
Mjomba. Njoo basi tukwambie tulikomuona mjomba nani?
Wewe umemuona au kujipamba Kimasai?
Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya. Mke malaya.
Mambo Nganola.
Ah, poa.
Mzima.
Niko fresh, labda nyie.
Safi, siku hizi naadimika ndugu yangu. Wewe wapi?
Naelekeza zangu hivi.
Tumekutana na Makonde. Anatuulizia Nganola yuko wapi? Sasa sijui shida nini. Sijui mliongea nini? Mliaidiana nini sijui.
Mkamwambiaje?
Tukamwambia sisi hatujamuona.
Sawa basi mimi nitakutana naye huko, nitakutana naye.
Hapo basi baadaye.
Haya.
Malaya wangu malaya. Kutoka kwa bwana mke au umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu. Kabatini amejaza vijora,